I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Hii ilikuwa ni Machi 21. MwAnA kWeTu aliamka mapema sana huko kwake, huku akiongea na ndugu yake mmoja wa Mahenge Ulanga mkoani Morogoro. Ndugu huyu akiuliza, kaka, mbona hupatikani? MwAnA kWeTu aliongea naye ndugu huyu, huku ndugu huyu ambaye ni Muislamu akisema kuwa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA linawayumbisha sana. Sasa tunaingizwa katika ubishani wa mambo ambayo yalitakiwa kuamuliwa vizuri na wakubwa wetu, na wao ndio wakubwa. Sasa wenzetu Kenya wanasema Idi jana, sisi tunasema Idi leo. Haya mambo yanatugawa mno sisi Waislamu.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Msikilizaji wangu, tambua kuwa nyumbani kwa MwAnA kWeTu kwa asili ya mababu na mababu wa ukoo wa baba yake ni kijiji cha Ikangao, ambapo hapo kuna jamii kubwa mbili, Wakristo na Waislamu tangu enzi. Huko ndipo anapoishi kwa asili kabisa Aishi Manula, Tanzania One, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ya mpira wa miguu.
Ooh, yeah. Why, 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 yo, yo, yo. Feel it in the one drop, and we still find time to rap. We're making the one stop. The generation gap. So feel this from me as it meets within, playing a rhythm, resisting against the system. Ooh, I know that never let us down. Pull your rights from wrong. Oh no, oh no, oh no. They made their world so hard. Every day we got to keep on fighting. They made their world so hard. Every day the people are dying. Yeah. For hunger and starvation, lamentation. But read it in Revelation, you'll find your redemption. And then you keep us the teachings of His Majesty. For we no want no devil philosophy. How you can keep us the teachings of His Majesty. For we no want no devil philosophy. Feel it in the one drop. And we still find time to rap. We're making the one stop. And we're filling the gap. So
Baada ya mazungumzo haya, akilini mwa MwAnA kWeTu ilimjia taswira ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2010, mwaka ambapo pale TBC Taifa vipindi vyote vilisimamishwa, alafu kukawa na kurushwa matangazo ya uchaguzi, huku zikisomwa taarifa za habari tu muda ule wa taarifa habari. Kutoka TBC Mikocheni, watangazaji na watayarishaji vipindi wa TBC walipangiwa majukumu. Hapa wale wa mikoani walitakiwa kukusanya taarifa ya hali ya uchaguzi huo, huku waliopo pale Dar es Salaam walipangiwa kazi ya kuzunguka mitaani. Siku hii MwAnA kWeTu alikuwa katika gari maalum la TBC Taifa ambalo lilipangiwa kupita Ubungo na Ilala, kuzunguka vituo kadhaa vya maeneo haya na kuelezea hali halisi katika maeneo haya mawili ya mkoani Dar es Salaam.
I want make them a Just to the stick up. We no want no devil philosophy. Can you hear? Give us the teachings of His Majesty. For we no want no devil philosophy. We feel it in the one drop. You're lucky, for we still got time to rap. And we're making the one stop. Let me tell you, this generation.
Tulipofika Ubungo tulitembelea shule ya msingi Mlimani ambapo palikuwa na kituo cha kupiga kura. Hapa tulizungumza na wapiga kura, wasimamizi na wagombea. Hali katika kituo hiki ilikuwa ya utulivu sana, na wa kwanza aliyesogelea microphone ya MwAnA kWeTu alikuwa ni Bi Martha Joseph Jali. Yeye alikuwa ni msimamizi wa kituo kimoja hapa shuleni. Mama huyu aliyekuwa mweupe sana aliyesema maneno haya: hali ni ya utulivu sana, huku wapiga kura wakipiga kura zao kwa amani tangu asubuhi. Sijaona askari anabishana na wala kumsukuma au kumkamata mwananchi yoyote yule. Ndani ya kituo changu mawakala wa CUF, Chadema na CCM wapo wanafuatilia hali ya uchaguzi ilivyo. Mgombea wa ubunge wa jimbo hili kupitia chama cha wananchi CUF aliyefahamika kwa jina moja tu Mtatiro aliposogelea microphone ya MwAnA kWeTu, na yeye alisema hali ilikuwa ya utulivu huku wananchi wanapiga kura. MwAnA kWeTu na wenzake walizunguka vituo kadhaa na kisha kwenda Ukonga Mombasa, ambapo kulikuwa na shule ya msingi moja jirani na ile FFU ya Ukonga. Hapa hali ilikuwa ya utulivu mno, wananchi wakipiga kura. Siku hii katika uchaguzi huu MwAnA kWeTu aliambiwa hili, kulikuwa na tukio moja la kushangaza sana huko wilayani Kasulu mkoani Kigoma, kijiji kimoja kilichokuwa karibu na mpaka wa Tanzania na Burundi. Msimamizi wa uchaguzi katika kituo hiki kimoja cha shule ya msingi aliyefahamika kwa majina mawili kama Maria Katabwaga alimdokeza MwAnA kWeTu kuwa walikaa katika kituo hicho siku nzima, wananchi hawakujitokeza kupiga kura kabisa. Kijiji hiki wananchi walikuwa na malalamiko yao ambayo hayakufanyiwa kazi na serikali, hivyo hasira zao walizilihamishiwa kugomea kupiga kura. Muda wa kufunga kituo ulipofika, Mwalimu Maria Katabwaga na wenzake walifunga kituo na baadaye kukabidhi makaratasi ya uchaguzi kwa viongozi wao.
There is something I cannot take. It's time for me to leave. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free.
Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWeTu alikuwa katika mzunguko ndani ya gari lile la TBC Taifa. Baadaye MwAnA kWeTu aliomba ruhusa ili akapiga kura nyumbani kwao Mbagala, ambapo siku hii alipiga kura shule ya msingi Mbagala na kisha kurudi nyumbani kwake huku hali ikiwa ya utulivu.
Think that I belong to you. Won't take orders from you. My whole life still ahead of me. To live, I have to be free. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free. Let me be free, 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 oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free.
MwAnA kWeTu kwa nini anasimulia haya mambo matatu? Kwanza ni malalamiko ya Muislamu huyu wa mkoani Morogoro. Haya malalamiko MwAnA kWeTu anayaacha kama yalivyo. MwAnA kWeTu alichofanya ni kuyapa nafasi tu malalamiko haya.
Pili ni kikisa cha uchaguzi mkuu wa wananchi waliogomea kupiga kura kule Kasulu, Kigoma mwaka 2010. Watu walikuwa na hasira na wakahamishia hasira zao kwa kugomea kupiga kura. Tatu ni hali ilivyokuwa ya utulivu, na wakati huo jeshi la polisi Tanzania lilikuwa likiongozwa na Afande Saidi Bini Mwema. Hali hii ya uchaguzi ya utulivu ya mwaka 2010 iliwavutia mno wa Tanzania kuliko hali ilivyokuwa katika uchaguzi mkuu uliotangulia, ambapo hali katika jeshi la polisi Tanzania lilikuwa chini ya Afande Omar Maita. MwAnA kWeTu kwa makala haya anajiuliza tu, je, Watanzania waliona vituko, balaa, sukosuko na hekaheka za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025 watasimulia nini dhidi ya Afande Camillus Wambura? Watasimulia nini dhidi ya Afande Camillus Wambura? Kama ndugu yetu Afande Saidi Mwema, hata kama ana madhaifu yake, lakini yeye yake yalikuwa na nafuu. MwAnA kWeTu upo, kumbuka watasimulia nini dhidi ya Afande Camillus Wambura. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.